Jijini Nairobi, mojawapo ya tamasha zilizokaribisha mwaka mpya ni tamasha la Groove Party lililoandaliwa na shirika la The Standard Group.
We lift the nation of Kenya before you. As we come to the close of 2011, Lord, we might have gone through some setbacks.
This is the year 2012. God has brought us through. You have every reason to thank God for 2012.
Baada ya neno lililogusia mno hali ya kujitia moyo kimaisha, zikaanza mbwembwe za burudani kutoka kwa wasanii kadha wa kadha.
Kwa nini mwaniepuka? Na mimi ni kama tuwe, na mimi ni kama tuwe.
Kadri usiku ulivyozidi kuingia ndivyo miondoko ilivyozidi kushamiri. Mjini Mombasa mambo yalikuwa tofauti mwaka huu. Ni idadi ndogo tu ya wakazi na wageni waliozuru maeneo kadha wa kadha na kumbi za burudani kukaribisha mwaka mpya. Wengi wakaamua kusalia nyumbani kwao kwa sababu za kiusalama, huku baadhi ya tamasha zikiendelea. Katika jiji la Kisumu, wakazi waliukaribisha mwaka mpya kwa mlo wa kiroho kutoka kwa mhubiri David Owuor, sambamba na hali ilivyokuwa mjini Nakuru. Mjini Eldoret, wenyeji hawa wakaamua kufanikisha sherehe hizo kwa kuyaliwaza macho yao kutoka kwa madaha ya wanamitindo hawa. Naam, hayo ni 9. 10 ni je, wewe kama Mkenya una mkakati gani ili kutimiza azma na malengo yako ya mwaka 2012? Maitamasha, KTN leo Jumapili.